Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.
I lift my voice and say, Jehovah, we praise you, my God. Abba Father, listen to what it says, say Jehovah. We praise you. I want to hear your voice. Jehovah, we praise you. We praise you. We praise you, God. Jehovah, we praise you. We praise you.
Atamke neno la baraka, kisha tutamleta Nabii Bendera katika madhabahu hii. Karibu mtu wa Mungu, tamke neno la baraka. Haleluya.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Sisi ni watumishi uliotuamini na kutuweka kwenye taifa hili ya Bwana. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuchota hekima na maongozi ya Roho wako Mtakatifu kwa kupitia Baba yetu na mlezi wetu. Tunafungua mioyo yetu Roho Mtakatifu sasa ukapate kutuhudumia. Uwepo wako siku ya leo mahali hapa uliotufanya tuweze kufika isiwe bure, lakini badiliko la kweli likapate kuonekana kuanzia ndani ya mioyo yetu katika umoja wa Roho na katika maisha yetu ya kila siku kama watumishi wako uliotuamini katika taifa la Tanzania, katika jina la Mtakatifu Yesu, amen.
Naomba tukae. Tumpigie makofi mzee wetu Dastan Haule Maboya aliyetukusanya hapa. Amen. Kwa heshima kubwa napenda kuchukua nafasi ya kumkaribisha kiongozi wetu wa mitume na manabii, kumshukuru kufika hapa. Ni mlezi wetu, huyo ni mlezi wetu, ndiye aliyetukusanya hapa, na hata tangu mwanzo nilifika, wakati nimepata hii fursa, nilisema aliyetuita hapa ni mzee wetu Dastan Haule Maboya ambaye ni askofu mkuu na mwanzilishi wa makanisa ya Calvary Assemblies of God katika nchi hii na mzazi wa mitume na manabii katika nchi hii. Ndiye ambaye ametukusanya hapa. Mimi ni mwenyeji wenu na niko katika umoja wenu kwa ajili ya kumpokea mzee wetu ambaye ametukusanya hapa. Kwa hiyo hili sio dini yangu, huu ni umoja wetu. Kwa hiyo hata mtu akisimama hapa asije akasema ukikanyaga hapa madhabahuni utapata. Huu ni ukumbi umeshabadilika. Hii ni dini inayoitwa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania. Kwa hiyo hii sio dini yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona waimbaji hawatanisikia vizuri nisipowakaribisha ile kwaya ya pili waimbe wimbo mmoja tu, alafu baadaye tumlete mzee wetu aseme neno la Mungu. Niombe kwaya ya Ufunuo, ile kwaya imeimba, basi niwaombe kwaya ya Ufunuo waimbe mmoja tu, wimbo mmoja tu, kwa sababu mmekuwa mkiimba sana kwenye matukio yetu. Kutokana na wakati na muda, wakati tunasubiri pia mzee wetu aseme neno la Mungu, na tukiwa tunasubiri na kupata nafasi ya kupata chakula, tayari tumepata hiyo ofa kutoka wenzetu ambao watatuhudumia kutoka kwa watumishi wa Mungu kati yetu, na watatusalimia. Kwa hiyo ningeomba hawa vijana waliojiandaa kwamba watawahudumia waimbe kuliko watoke bila kuwahudumia wakati niliwaambia watakuja kuimba. Ningeomba waimbe ili kusudi tuweze kupata baraka zao. Wakiimba mimi nitakuwa nimehubiri tayari, sina haja ya kuhubiri. Okay, nitahubiri kesho. Nina ujumbe ambao nimeuandaa wa kuwameza maadui, kama kitabu cha mimi ni mkorofi by the way, Wakristo wangu wananifahamu. Kitabu cha Waefeso, no, kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kimeandikwa, walipoipeleleza ile nchi wakakuta wale watu ni wakubwa, ni wanene, ni warefu. Lakini mtumishi wa Mungu akasema, msiogope urefu wao na unene wao, wale ni nyama yetu. Kwa hiyo mimi mtu akinizingua nikachukua ndizi nikaipa jina lake alafu nikaila ikaisha, hata songa mbele na mtafuna na mmeza. Ndio maana siwezi kukaa na utume, siwezi kukaa na unabii mpaka Yesu anarudi, mimi ni nabii. Na bahati nzuri tuna kifungu.
Nataka tukosane na wewe umseme mzee wetu Dastan Haule Maboya. Mimi sikupigii simu, ninakuita tu katikati ya ibada na kuambia hii sio ndizi, ni fulani aliye mtu. Wala namwambia mzee usimjibu yule mtu, niachie mimi nizungumze naye. Ninampa jina la ile ndizi. Ile ndizi inatoka, alafu naandika jina lake, alafu naimenya ile ndizi na ile ikiisha tu ujue yule mtu ameisha. Huhitaji kwenda kwa waganga, huhitaji kwenda kushtakiana kwenye mitandao, kwenda mahakamani na polisi wakati ndizi zipo. Bwana asifiwe sana. Utasoma kwenye kitabu cha Hesabu tu kwamba wale maadui waliliwa na watu wa Mungu. Yaani adui hata kuna mtu anaweza kukumeza mzima mzima, hana haja ya kukula, anakumeza unaishilizia. Yona kama sio mkono wa Mungu alikuwa shamezwa na nyangumi tayari ameshilizia. Ndio Mungu akaenda akapiga ile tumbo la nyangumi kidogo akatanuka Bwana. Kwa hiyo atakayegusa kipindi hiki ofisi ya mitume na manabii, tutammeza tu akiwa hai. Hivyo hivyo tunammeza na anashilizia kwenye matumbo yetu. Amen. Karibuni mtumeze kupitia nyimbo zenu. Wimbo mmoja tu.
Tumepata nafasi angalau kila mtu aseme jina lake, tujue tunafahamiana, ili hata siku nyingine tukionana njiani tuweze kufahamiana. Lakini pia kwa heshima ya kiongozi wetu Jenerali Dastan Haruna Maboya, mzee wetu na mlezi wetu, kwa kibali chake, baada ya kuwa hao waimbaji wamemaliza kazi yao, ningeomba kuwaruhusu ili waende au wabaki. Yeye atatoa idhini kama anaona ni vyema wabaki wasikilize mafundisho, ni watoto wake. Akiona ni vyema kama kazi yao imeisha waweze kwenda, ni kazi yake mwenyewe, atajua jinsi ya kuzungumza nao, kwa sababu ni baba. Baba ni baba, huwezi kumwambia kwamba ni vipi. Yeye sasa akisimama atajua. Lakini nilikuwa najaribu kunong'onezana na watu, wakasema kwa kuwa ni semina elekezi ya kuhusiana na viongozi wetu, watahusika nini kukaa. Lakini nikamwambia mimi siwezi kujitolea maamuzi. Mpaka sasa hivi ningeshawaambia wainuke waondoke, lakini sasa nitakuwa sijawatendea haki. Kwanza kuwaondoa wakati wanaona uhondo ndio umekaribia, halafu pia hawajajua ni kitu gani kinafanyika, yeah. Na wao wangependa kufanyika wachungaji ndani ya hawa. Kesho na kesho kutwa kuna watu watakuwa wachungaji kupitia enforcement ya mafundisho yake. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kumwona mtumishi wa Mungu Chaoa, kumwona mtumishi wa Mungu Peter Abubakar na Apostle Daktari Kimanza, Joakim Kimanza ambaye ni jirani yetu hapa. Hatujawahi kugombana kabisa. Tunanyang'anyana waumini lakini hatujawahi kugombana kabisa. Alinichukulia waumini 4, mimi nikamchukulia 7, lakini hatujawahi kugombana kabisa kabisa. Tunapendana na ni rafiki yangu kabisa wa damu. Juzi nilikuwa Mwanza, tukatafutana, tukaenda tukala samaki Sato. Kati ya watu ambao kwa kweli hatuna hila dhidi ya waumini kuondoka kwenda kwake au kuja kwangu, mimi na Joakim Kimanza. Tuko pamoja. Na pia ndugu yangu pale Chief Protocol Macha, na alinichukulia watatu, lakini nimemkaribisha leo, alichukulia waumini watatu baharini. Maana hii ni bahari. Kichukua watatu sielewi, hata siwezi kujua kwamba ni watatu wameondoka. Lakini rafiki yangu nafahamu alichukua kabisa watatu na nawafahamu ni wazee wa kanisa, ana nguvu nyingi sana. Mtumishi wa Mungu, nimefurahi kumwona katibu wetu wa Jukwaa la Mitume, nimefurahi kumwona Nabii Daktari Richard kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi, yuko pale. Rafiki yangu sana, nilipofika Dodoma amenipokea na kanijazia mafuta kwenye gari, siwezi kumsahau. Ni rafiki yangu sana, ni kijana kwa kweli anaunguruma vizuri sana sana. Lakini nimefurahi kumuona Daktari Gamba na Nabii Honest Haja, ni marafiki zangu wote. Na Gamba alinikaribisha kanisani kwake siku moja, alikuwa na shughuli, akanikaribisha kwa kweli, akanipa heshima mimi nikawa msemaji wa ile kanisa, wakati mimi sio founder wa ile imani. Alinipenda tu, na mimi nataka siku moja nije nimwalike afanye semina siku wiki mbili, afundishe hapa. Ingawa kuna watu wengi huwa wananitumia message, sijui majina, wanaomba waje wasalimie hapa na kadhalika. Kwa kweli siwezi kukataa hii nafasi kwa mitume na manabii kuhubiri hapa ni kwenu kabisa. Hata yani wakati nimefungua milango mitume na manabii kuja kuleta mwili wa Kristo hapa madhabahuni. Maadamu tu usiombe namba za simu za waumini wangu basi. Maana hawa ndio wameniweka mjini hapa. Ukianza kuomba namba za simu basi nakuwa najua kumbe nia yako ya kuja kunisalimia ilikuwa sio nzuri. Nakumbuka tulipopata matatizo, sijawahi kupata nafasi ya kuwashukuru. Nichukue nafasi ya kuwashukuru. Mlikuja kunitia moyo kule pamoja na baba yetu ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa yale mazishi. Nilikuwa natamani sana kwamba ni lini nitapata nafasi nitoe shukrani zangu za dhati. Nilifiwa mtoto wangu wa pili, Josephine. Kwa kweli mlionekana kunizunguka na mlifanyika baraka kwangu, mimi na mke wangu kabisa kabisa. Mtu hawezi kujua, ingawa mtu ambaye hakufika msingeweza kujua kwamba ni nani ambaye hakufika kwa wale watu waliokuwa pale.
Lakini ukifika, hata kama kuna watu wengi, ukifika tu ukampa mkono mfiwa na ukasimama pale, huwezi kujua unamjengea nguvu ya ujasiri kiasi gani. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli lazima nichukue nafasi ya kuwashukuru wote, kwa sababu nisingepata nafasi ya kuwashukuru tofauti na kwenye makusanyiko yetu. Na kwa kuwa hili kusanyiko limefanyika kwenye ukumbi wa Liberation Church of Tanzania, nichukue nafasi kwa kweli ya kuwashukuru wote mliofika kwa ajili ya kuumia pamoja nami. Na wale ambao hamkufika, naamini hamkuwa na nia mbaya, mlikuwa safarini, aidha mlikuwa na semina, alikuwa mnajenga mambo ya familia katika ndoa au kiroho, kimwili, yote ni mapenzi ya Mungu. Najua mliumia pamoja nami. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kunitia moyo. Asante sana. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru mzee wetu Dr. Bishop Dastan Haule Maboya, mlezi wetu, kwa kutusimamia katika ule msiba. Ulikuwa ni wake, sio kwamba nilifiwa mimi peke yangu, kwa sababu yeye ni baba yetu na ni baba yangu, naye alifiwa ule msiba, aliubeba sana. Kulikuwa na kaka yangu, kulikuwa na wadogo zangu, kulikuwa na ndugu zangu wengi, na mmoja Jumapili hii iliyopita, mtoto wangu mimi wa kwanza, Jumapili hii iliyopita amelisaka kanisa la Arusha akalipata na akasali kanisani pale. Mnaona. Kwa hiyo ninakushukuru sana sana kwa heshima uliyoifanya. Familia yangu kama Bendera Family, sio siri, huishi mdomoni, huishi mdomoni kwa sababu ile CD ipo, walitengeneza CD na ziligawiwa kwenye familia, huishi mdomoni. Kila mtu alifanyika baraka kwa namna ya kipekee, lakini huishi mdomoni. Kila mtu aliyesimama pale haishi mdomoni. Kila mtu anakuwa anauliza na huyo nani, na kuwa anatoa tafasiri, natoa tafasiri. Kwa hiyo ukifiwa ukaona watu wamekutia moyo, ndio unaweza kujifunza kwamba nguvu ya kufiwa iko vipi ukikosa watu. Lakini pia ukipata watu unaweza kujua uthamani wake, kwamba uthamani wa binadamu uko vipi wakati sasa umepata tatizo na amekuja. Kwa kweli nilijisikia kupata faraja sana. Hata ndugu zangu waliokuwa wanatoka mikoani na nini walishangaa kuona uhusiano na wale watu. Serikali ilianza kuja kesho yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kunipa pole na kunitia moyo, kwa sababu wengine hawakuwepo, wengine walikuwa Chato, wengine walikuwa kwenye mikutano Dodoma kule. Lakini baada ya wiki ilipofika tu, ilipoisha Jumapili, nilianza kuona Jumatatu, Jumanne mpaka siku ya Jumamosi wanaendelea kututia moyo na kutupongeza. Na hata mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni naye vile vile alifika. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu na kuishukuru serikali yetu. Lakini pia wakati nataka kumleta baba yetu Apostle Daktari Dastan Haule Maboya, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa namna ya kipekee. Tanzania tumefanyika kuwa mfano kwa rais wetu. Tanzania tumefanyika kuwa karamu kwa mataifa. Walijua corona itatuua sisi kwa sababu tunaendelea kusali. Walijua corona itatuangamiza, lakini tu kitu ambacho rais wetu alikifanya, aliipa maelekezo ile corona kwamba kama inahitaji kukaa Tanzania ifuate sharti moja, ikae kwa utulivu na isiwazuie Watanzania kufanya kazi. Na kwa kweli imekuwa na utii corona, tumeendelea kufanya kazi zetu na corona ikiwepo. Hadi sasa hivi hawajatamka tamko kwamba corona haipo. Nafikiri Dastan Haule Maboya daktari wetu ndio atatamka ipo au haipo, maana ana mamlaka ya kuifuta. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwamba ile corona tuliipa maelekezo kwamba unataka kuishi Tanzania utulie. Hatutaki pressure kama ulioipeleka kwa Wakenya, kwa Wanyarwanda, kwa Urazungu Ulaya. Tunahitaji Watanzania utii wa corona kama ukimwi ulivyotii. Na kweli ilitii, haikutuzuia kufanya ibada. Tuliendelea na ibada na tuliamuru itii na tuliendelea kumtukuza Mungu. Mimi kama askofu wa kanisa la Liberation Church of Tanzania, kanisa la Ufunuo, namshukuru Mungu. Kuna watu waliugua corona, lakini corona waliambia umeingia nyumbani sikukukaribisha, ondoka. Na tunao wazee wa kanisa wanaendelea, waimbaji wengi hapa wanaendelea. Walikuwa nayo, iliwatembelea corona, lakini tunamshukuru Mungu hatukuzika mtu kwa ajili ya corona. Ilikuwa nyenyekevu kabisa corona kanisani kwetu, ilituheshimu. Na naamini hata ninyi corona imewatii na imewaheshimu. Mimi ilinitembelea nikaamua kwenda Mwanza, naona nikatumia zeli ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia, corona ikawa imetii mpaka sasa hivi nadunda, sina corona, naendelea vizuri kabisa. Tulikaa pamoja na rafiki yangu Richard, sikumwambukiza corona na mpaka sasa hivi anadunda, alinipokea. Kwa hiyo corona ina masikio, ukimwambia tu koroneni, tunaomba tuheshimiane kwa kuwa umekuja sijakukaribisha, sitaki unisalimie na sitaki uniulize chochote, mimi nitaendelea kuishi na watoto wangu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa tumkaribishe mzee wetu Tusimame tumkaribishe mzee wetu tafadhali.
Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.